Kipindi ukipendacho.
Sauti ya Wanyonge.
Kipindi hichi kinakujia kila siku kupitia chaneli yako pendwa ya Mkuti TV. Leo niko maeneo ya Majengo, stendi ya Majengo. Nimekuja kwa ajili ya kuweza kutembelea wakazi ambao wako maeneo haya stendi na wafanya biashara wanaoendelea kufanya biashara hapa maeneo ya stendi, na hususan pia kwa wale abiria wanaoendelea kuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata usafiri wa hapa na pale. Tatizo kubwa lililoko hapa ni maji ambayo ni ya chemba. Ni kitu ambacho kiukweli ukitazama hata mwenyewe mtazamaji jinsi unavyotazama maji haya au maji taka machafu, imekuwa ni kero sana kwa hawa wafanyabiashara walioko pembezoni mwa eneo ambalo ni husika. Hivyo basi serikali kama serikali tulikuwa tunaweza kuiomba iweze kufuatilia swala ambalo lililoko hapa. Lengo kubwa ya haya maji machafu ya taka ni chemba ambayo iliyokuwa hapa ambayo imejaa, hivyo wameshindwa kuzibua, ndio maana maji yanaendelea kutapakaa sehemu hizi na kuwafanya wale wasafiri wanaoendelea kusafiri wanakuwa wanapita kwa shida. Maji haya pia vile vile inakuwa ni kero kwa sababu kuna mamarishe wako sehemu hizi hapa. Wale wadudu ambao vimelea viko kwenye maji vinaweza vikaluka na kuelekea katika kile chakula, hususan pia kwa wafanya biashara ambao wako wanauza matunda kwa maji haya yaliyoko hapa imekuwa ni kero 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 kubwa, ambacho leo nimeamua kutembelea maeneo haya kwa kusikiliza pia wadau wataongelea nini hususan haya maji yaliyoko hapa, maji machafu. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, nitakaye kuletea kipindi hichi. Jina langu ukipenda wewe niite Idi Waziri Jemedari. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana kwenye kipindi cha
Sauti ya Wanyonge. Mkuti TV.
Ndio, niko na mdau hapa, nitapiga naye stori mbili naye ataelezea haya maji inakuwa ni kero kwa kiasi gani kwao wao.
Mimi naishi Majengo hapa, nauza kuku sokoni Mninja makuku.
Ndio.
Hayo maji kweli, mazingira maji sio mazuri, mtaa huu kunanuka vibaya. Haya maji yaliko hapo sio mazuri kutokana na mazingira tunaishi mjini, yani ni uchafu mkubwa sana. Naomba serikali ichukulie swala hili, manispaa. Wanatukamata kila siku tulipe nini, wanatufukuza kwenye sehemu za kuuza biashara. Lakini hili swala maji halikumbuki, maji machafu yako yanatiririka. Mimi mtaa wangu ni hapa nyumbani tu. Natembea dakika moja hadi nyumbani hapa. Ni aibu sana. Hakuna aliyofuatilia hilo. Hao wote mwenyekiti na hao wote ni wale wale, hakuna chochote. Yaani unachoangalia mtaani wenyewe wakienda kumkamata mtu apate pesa ama mambo mengine wafuatilie. Mimi sijaona mwenyekiti aje angalia au mtendaji bana, hii eneo ni chafu, hakuna. Na mtendaji kwa jirani hapa tu. Lakini nisija kuona kitu kikao bana, hebu njoo tuangalie mazingira ya maji tuwafanyaje, hakuna.
Mimi naitwa Yasini. Ni kero. Ni kero, ni kero, ni kero, ni kero. Kwa sababu mwanzo wa kipindupindu ni maji. Haya ni maji taka, maji machafu. Kwa maana hiyo usalama wa binadamu hapa ni mdogo, na vyombo vinavyohusika kama DUWASA wanalielewa hili tatizo, na tunashangaa kwa nini hawafiki kuja kulishughulikia. Ni sisi tumekuwa tukilalamika kuhusu kero haya maji machafu haya ambayo kwa abiria inakuwa ni kero, kwa waendesha vyombo vya moto ni kero. Sidhani kama kuna mtu anafurahia haya maji.
Ndio.
Mimi naitwa Subie Mgozi.
Ndio.
Natokea Chamwino. Kwa kweli haya maji machafu ni kero kabisa. Kwa sababu mara nyingi tunakuja kama mvua imenyesha, yani inakuwa ni kero. Wakati mwingine unapanda kwenye gari na uchafu, umekanyaga takataka, umekanyaga, yani inakuta haujisikii vizuri hata kama umekaa kwenye siti. Kwa hiyo haya maji kama kuna uwezekano serikali ingetusaidia ili eneo hili wakalirekebisha, wasafiri tukasafiri kwa utaratibu mzuri. Kwa mfano kama saizi nitamani kutumia tunda kama chungwa, lakini nimeshindwa kulingana na harufu kali ya eneo liliyoko mahali hapa. Kwa hiyo kwa serikali itusaidie kwa hili. Matunda natamani kutumia, lakini bado hapa kuna migahawa. Natamani kutumia chakula, lakini kwa sababu ya hali ya hewa sio nzuri, inabidi nitumie huko mbele kidogo na kuelekea. Kama mfanyabiashara nikatumie huko mbele.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Mama Rei, natokea Nzuguni, lakini nafanya biashara maeneo ya Majengo.
Wewe unafanya biashara hapa maeneo ya Majengo. Haya maji taka yana muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi kama yana wiki moja na kama na siku hivi.
Na vipi athari zake mnazoendelea kuzipata, hususan wewe ukiwa ni mjasiriamali ukifanya biashara zako hapa, nini athari zake ambazo unazozipata?
Athari ni kwa sababu saa nyingine mteja anapokuja akiona haya maji hajisikii kuja kula hapa. Lakini na gari zikipita maji yakikanyaga yanakuja upande wetu. Ila tumeshawaambia viongozi, wamesema wanalifuatilia kwa kweli.
Anakuambia ni athari kubwa, hususan magari yanapoendelea kupita, yale maji machafu yanarudi upande wa biashara yake, na wateja pia wanakuja, lakini wakishatazama yale maji basi anarudi anaangalia sehemu nyingine. Sauti ya wanyonge, sauti ambayo inaweza ikatatua matatizo ya wanyonge. Endelea kunitazama. Jina langu Idi Waziri Jemedari.